Akizungumza na waandishi wa habari, Bwana Moses Manyata ambaye ni mkurugenzi wa kusimamia vihatarishi benki ya TCB amesema maonyesho hayo yataanza siku ya Jumatatu tarehe 8 mpaka tarehe 14 mwezi wa 10, ambapo ameongeza kwa kutaja kauli mbiu ya maonyesho hayo.
Niseme serikali kwa ujumla kupitia Wizara ya Fedha imeandaa maonyesho ya huduma za kifedha au huduma mbalimbali za kifedha. Maonyesho haya ambayo yataanza siku ya Jumatatu tarehe 8 na yataendelea mpaka tarehe 14 mwezi huu wa 11. Maonyesho haya yatafanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja, na kauli mbiu ya mwaka huu katika maonyesho haya ni kutoa elimu, kuongeza uelewa wa elimu ya kifedha kwa ajili ya kujiongezea kipato au kukuza uchumi wa nchi kwa ujumla.
Vilevile ameongeza kwa kusema kwamba yapo masuala mbalimbali ya kuzingatiwa katika maonyesho hayo katika utoaji wa elimu.
Na katika maonyesho hayo kuna masuala ya msingi ambayo yanatarajiwa kuzingatiwa kwenye maonyesho hayo katika utoaji huo wa elimu. Imeonekana kwamba Tanzania kwa kiasi kikubwa wananchi wengi wanauelewa mdogo sana kuhusu huduma mbalimbali za kifedha. Na hiyo ndio ikapelekea serikali kuandaa mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya kifedha ambao utaenda kwa miaka 10 kuanzia mwaka 2021 mpaka mwaka 2030 kwa kipindi cha miaka 10. Na katika kipindi hicho moja ya eneo ambalo wameona kwamba lizingatiwe pia ni kutoa elimu ya huduma mbalimbali za kifedha. Na kwa hivyo hii maonyesho ya wiki ijayo kuanzia tarehe 8 ni moja ya mkakati wa serikali kupitia Wizara ya Fedha katika utoaji wa elimu ya huduma mbalimbali za kifedha.
Hata hivyo, ameongeza kwa kuyataja makundi mbalimbali yaliyolengwa kwenye maonyesho hayo.
Maonyesho hayo yatalenga wafanyakazi wa sekta ya umma kwa ujumla, lakini sekta binafsi, lakini pia tunatarajia kuhusisha wanafunzi, walimu, wanawake, vijana, wajasiriamali mbalimbali, taasisi na asasi zisizo za kiserikali na wananchi wote kwa ujumla.
Neema Mlai, Mlimani TV, elimu kwanza.